Something very special and something very new. The good news of Jesus we bring into you. The Lord the Redeemer and the Lord the Forgiver. Iggy Iggy, Bwana Yesu asifiwe. Definitely this is Mr. Iggy Rufftone mwenyewe, nikiwa nimetulia hapa Citizen Digital, me I tell you, it's a water red fire.
Alright, Rufftone.
Naam,
Najua kwamba umekuwa kwenye game for a very long time.
nashukuru Mungu.
Naomba tu kujua mambo matatu ambayo yamekubeba katika game mpaka kufika leo hii.
Naam. Mambo matatu. Kitu cha kwanza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu lazima ujue hii ni wito ambao umepata kuitwa na uwe unajua nani amekuita. Kwa hivyo mimi najua ni Mwenyezi Mungu ameniokoa kwa kupitia damu yake Yesu Kristo, yeye ndio mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo mimi niko chini yake. Jambo la pili ambalo limepata kuniweka pale kwa muda mrefu ni unyenyekevu. Ni vema ujue ya kwamba hapa hautoi masharti, masharti unapewa na wewe mpaka ukuwe mtiifu na uwe mnyenyekevu kufuata. Na tatu kenye kimeweka pale ni kujua kwamba usiwe na ile attitude you are better than the rest. You should not judge others, you should not kwa sababu kila mtu anapitia changamoto zake kibinafsi. Kwa hivyo kuwa na upendo na kuelewa ya kwamba ukiona mwenzako pengine amepata kuanguka na mambo kama hayo, ni kumuhimiza na kumwambia inawezekana. Sasa Mwenyezi Mungu kuniokoa chini ya damu yake Yesu Kristo, namba moja. Pili ni mambo ya unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu utafuata maadili na utafuata masharti na utafuata tuseme yale ambayo unatarajiwa kufuata. Tatu, upendo. Mpaka kuwa na upendo ujue ya kwamba kuna wale ambao wanapitia changamoto fulani, usikuwe na mwepesi kwa kuwahukumu. Badala yake waelewe, wahubirie, na ikiwezekana wakikuja huku simama nao mpaka wakati watakapokuwa wataweza pata kusimama kidete kupitia nguvu zake Yesu Kristo.
Umeokoka, lakini pia umejihusisha na siasa.
Naam. Naam.
Nafasi ya wokovu na siasa iko vipi?
Mimi huambia watu na ni asante sana kwa swali nzuri hilo. Siasa ilianzia kwenye Biblia. Ukielewa, watu hawajapata kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba mtu ama binadamu alimpatia kitu inaitwa free will. Uki underline neno free will inamaanisha alimpatia uhuru wa kuchagua bila kusurutishwa ama kulazimishwa. Umenielewa? Kwenye shamba la Edeni Mwenyezi Mungu kasema, hapa mnaweza mkaenda popote mkala kila kitu isipokuwa hili na lile. Lakini haikuwa ati anaweza akawasimamisha wasilile lile tunda. Ndiposa Eva alipotua lile tunda akalila, Mwenyezi Mungu hakumpiga radi kwa sababu alikuwa amempatia free will. Lakini in every will that you have there are consequences. Hiyo inaitwa demokrasia kwa wale ambao waelewi. Kwa hivyo mwanzilishi wa demokrasia, yani haki za kuchagua, ilikuwa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukamchagua yeye ama ukamchagua Ibilisi kama utapenda. Ndiposa hata Yesu akaja, na hata kwenye Biblia iko ni Joshua Manani alisema, I encourage you today, choose today whom you shall serve, but I encourage you to choose life. Na akasema, but as for me and my family I shall serve the Lord. Kwa hivyo kuna uhuru wa kuchagua njia unazotaka hata kwenye Biblia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio alianzisha mambo ya demokrasia. Pili, kuna wacha Mungu wale ambao wanamtii Mwenyezi Mungu, wale ambao wamepata kuhudumu katika mambo ya kiungu kwenye Biblia, ambapo walijihusisha ama walifanya kazi kwa serikali, na kwa serikali hapakosi siasa. Wa kwanza naweza nikamtaja ni Danieli. Kama unakumbuka, anajulikana kama Danieli. Alikuwa pale akiwa mara mingi akatupa mpaka penye tundu la simba. Hayo yote alikuwa na serve under King Nebuchadnezzar. Hapo ilikuwa ni kwa siasa. Wa pili niko naye jamaa anaitwa Yusufu ambaye alipopata kuuzwa na ndugu zake akaenda kule kwenye nchi ya Misri, akaanza kufanya kazi katika serikali ya Misri chini yake Farao, na akapandishwa cheo mpaka akakuwa prime minister pale Misri. Hiyo pia ni siasa. Watatu ni Daudi. Daudi ikawa mwanamuziki kama Rufftone. Kwa neema, mimi nashukuru pia tulipatiwa the same talent.
Yeye akaja akawa mwanamuziki. Vile vile talanta yake ya kimziki ndio ilimkaribisha kwenye State House pale alipokuwa akimchezea Mfalme Sauli zile nyimbo mapepo yanamtoka. Hivyo hivyo ndio Mungu Baba pia amenifungulia ikanipeleka pale kwa wafalme, na Daudi akatoka pale akawa mfalme, na alikuwa mwanasiasa kikamilifu. Kuna Sulemani na list ni ndefu, hauwezi ukaimaliza. Hiyo yote ni siasa.
You are a family man.
Naam.
Kikubwa ambacho umejifunza katika familia ni kipi?
Kama mwanaume nguvu zako ziko kwa kusikiza, si kwa kuzua furugu na pengine kutaka kutambulika na wana na mke, lakini nguvu zako ama hekima yako inapatikana kwa kusikiza.
Kitu ambacho kimekuvutia pengine kwa kusoma au kwa kuangalia kwa siku za hivi karibuni ni kitu gani?
Ni siasa. Kwa sababu nimekuja kugundua ya kwamba kama Wakristo tusipochukua zile nyadhifa za kisiasa tunanung'unika tukiwa nje, lakini inafika wakati inabidi mpaka uingie ukae pale wamekaa na ulete mabadilisho kutoka ndani.
Kitu kimoja ambacho ungependa kukibadilisha, tuseme hapa nchini kwa sasa.
Kwa sasa mimi ninaumwa sana na mambo ya usanii. Ningependa wasanii wapate pengine kuchezwa kwa asilimia kubwa hapa nchini, wapate marupurupu bora, wapate kuheshimika zaidi, wapate kuchukuliwa ni kama watu wakamilifu, si kuchukuliwa ni kama watu wa mzaa ama kuchukuliwa kama comedians tu, bali wasanii, na ningependa sana wapate kuheshimika katika taifa letu la Kenya.
Neno moja ambalo siku haiwezi kupita bila wewe kulitaja.
Igi igi. Na Bwana Yesu asifiwe. Kama kazi, siwezi kosa kusema haya.
Thank you so much kuongea na Citizen Digital na kutakia all the best.
Thank you.